Oye! Moyo wangu unatiririka machozi kwa furaha ambayo ninayo. Napenda niwashukuru sana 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 kwa upendo mlionao. Safari tuliyotoka
Mheshimiwa alikuwa anaomba maoni, ni sheria.
ni ndefu, lakini safari tuliyotoka ina tafsiri nzuri. Nimesikia ni jinsi gani ambavyo mnanipenda. Katika uongozi wangu wote nilikuwa nasikiliza ushauri kwa rika mbalimbali. Sikudharau huyu ni mlemavu, sikudharau huyu ni mlemavu wa ngozi, sikuwa na ubaguzi. Nilisikiliza hadi vijana. Ndugu zangu, hakuna kiongozi yeyote ambaye anaweza akasafiri peke yake bila kuwa na ushirikiano na jamii anayoiongoza. Uongozi unapoupata, thamini waliokuweka, thamini ambao unawaongoza, utafika mbali. Leo hii naona hata mimi sifa mnazonipa, nimejifunza mengi. Nafahamu kuna watu wananizidi elimu, wananizidi maisha, lakini pia wameacha shughuli zao, wamekuja hapa ili kusikiliza Edwin anatuambia nini. Ukweli ni kwamba kiongozi amesema hapo kwamba tujitokeze kwa wingi kujiandikisha ili tuwe na haki ya kuchagua viongozi bora na viongozi ambao wanatuvusha kama alivyo Mama Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi kwake. Jamani, nimeongea mambo mengi kwa vitendo, sikuwa naongea bla bla. Mmeangalia ni jinsi gani rais anavyopambana mpaka sasa. Mkianza tu mkifika hapo Gongo la Mboto mnaona nini? Pugu mnaona nini? Sasa hivi unamwambia tu mkeo kule, pika ugali, mboga nakuja nayo, natoka Dar es Salaam. Hapa hapa Kigogo mimi napanda pale naingia Dodoma. Tuko pamoja? Makofi kwa Mama Samia. Tujiandikishe kwa wingi ili tukachague viongozi ambao hawako vizuri.
Shida yako una mimi narusha kuongea sababu
Lakini pia nimewaambia mimi kwamba na maliza uongozi wangu rasmi tarehe 25. Nimeona leo ni waage rasmi kwa sababu sina siku tena ya kuweza kuongea na nyinyi hapa katikati. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anayewaaga na kuwashukuru watu walio waongoza kwa sababu wameishi nao vizuri. Kigogo safi. Sina haja ya kurudia mengi, niwashukuru sana na ninawaahidi kwamba nawapenda, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape kipato kizuri ambacho ni halali, na watoto wenu huko wanakosoma wakafaulu masomo. Kwa hiyo cha msingi ni nini? Umoja, upendo na mshikamano vitatuvusha Kigogo yetu. Na Kigogo naiacha salama jamani, iko salama. Ilikuwa mikono salama na iko salama. Saizi vibaka
Jibu la nyongeza
hakuna. Na nawaambiaje, ulinzi shirikishi unaanzia nyumbani. Tuko pamoja? Mzazi mkanye mwanao.
Mbona uelewi?
Serikali haijalala, tuko pamoja eh? Mlitangaziwa kwamba wenyeviti wa serikali ya mtaa tarehe 28 wanaachia ofisi kwa ajili ya kupisha nini majukumu mengine yanayoendelea kwa ajili ya mambo ya uchaguzi na nini na nini na nini. Kwa hiyo sasa serikali inashika mtaa. Tuko pamoja eh? Sio kwamba anaondoka Edwin mlimzoea, lakini serikali inaweka miguu yote miwili. Mkanye mwanao awe na maadili mazuri. Kama unashindwa, serikali ya mtaa ipo, polisi kata yupo. Shirikishe jirani yako, huyu kijana naona makundi yake sio mazuri. Shirikishe tu jirani.
Tunaishi na majirani jamani. Wengine wanatoka wanarudi, hujui anafanya kazi gani. Wewe mshirikishe. Na kijana wangu naona anapotea. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo cha msingi tushikamane kwa kipindi hichi tunakoelekea uchaguzi, tupendane. Mimi nawapenda sana na nyinyi naona sura zenu ni za furaha. Nazidi kuwaombea na nyie mniombee. Asanteni sana. Sina mengi.
Atukumbuke na sisi. Ee Mungu, tunakushukuru, tumekuja kwa amani, tuondoke kwa amani. Tubarikie wote.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba kwa sasa niahirishe kikao. Asanteni. Tufike vizuri nyumbani, tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana. Asante.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, mmoja kati ya wananchi wa Kigogo akimwombea mwenyekiti anayeachia madaraka.
Tulinde kuongoza bariki eneo hili na uwezo wa kikao hiki. Amina. Ee Mungu, tuongoze mwendo salama pote tunapoingia. Ee Mwenyezi Mungu, tuepushe na mabaya na mazuri. Mungu turudishie moyo na uzima wa milele. Nimaliza. Asante. Umenipa neno.